Mkutano wetu wa leo unaweza kuingia kwenye historia kuwa mkutano mfupi zaidi kuwahi kutokea, kwa sababu maelekezo yake yote yako hapa. Hii karatasi unayoiona hapa ndio imebeba maelekezo ya mkutano wote ambao tunakwenda kuufanya. Namba moja, najua shauku ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, cha kwanza kabisa ni kupata update ya timu yao, hali ya timu ilivyo, lakini pia taarifa mbalimbali kuhusu hali ya majeruhi ambao tuliwatangaza wiki iliyopita. Kikosi chetu kimekuwa kikiendelea na mazoezi wiki yote iliyomalizika, na leo tutakuwa na session nyingine pale Avic Town jioni majira ya saa 11, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Habari njema ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF wameruhusu baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye kempu ya national team kurejea mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wa Mamelodi. Hivyo wachezaji wetu Mudathir Yahaya Mtambo Mabao, mchezaji Ibrahim Bacca na Clement Mzize tayari wako Tanzania, tayari wako Avic Town kwa ajili ya kuanza mazoezi kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Jambo la pili ni kuhusu majeruhi. Tulitoa update ya wachezaji wetu wiki iliyomalizika na leo nawapa mwendelezo wa hiyo taarifa ili wanachama waweze kufahamu. Zawadi Mauya tayari ameshaanza mazoezi na kikosi, 100% yuko fit na yuko tayari kwa ajili ya kazi. Kibwana Shomari yuko 60% ya utimamu wake, yeye bado hajaanza mazoezi ya pamoja na timu. Daktari wa mpira Khalid Aucho 80% kwa maana ya 80% yuko tayari kwa kazi kubwa ya siku ya Jumamosi. Yao Kouassi Attohoula bado imesalia kuwa 50 kwa 50. Jeraha lake alopata ni jeraha la hamstring baada ya vipimo kufanyika, kwa hiyo iko 50 kwa 50 possibility za kucheza au kutokucheza. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, tutakuwa tunawajuza hali yake kama anaweza kucheza mchezo huo au asicheze. Lakini mpaka sasa hivi taarifa rasmi kutoka kwa daktari wetu ni 50 kwa 50 Kouassi Attohoula Yao kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Profesa wa mpira Pacome Zouzoua, nyote ni mashahidi, juzi mlimuona akiwa sehemu ya kikosi cha Ivory Coast ambacho kilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Benin, na kukaa benchi maana yake ni sehemu ya kikosi. Taarifa rasmi ambayo tuko nayo, mawasiliano ambayo yanafanyika kati ya daktari wetu Young Africans Moses Etutu na madaktari wa timu ya taifa ya Ivory Coast wametuhakikishia kwa zaidi ya 85% Profesa wa mpira Pacome Zouzoua utimamu wake wa mwili umeimarika. Hiyo ndiyo update ya hali ya majeruhi ambayo tuko nao kwenye kambi yetu, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hadi kufikia siku ya mchezo, basi wachezaji wetu wote wawe salama na tuweze kupata kikosi kamili ambacho Master Gamondi atakuwa na option nyingi za kuwatumia hawa wachezaji. Taarifa namba 3, tulishawajuza siku na muda ambao Mamelodi Sundowns wataingia nchini, na ndugu zangu waandishi, nimeona mko bize tu kutafuta wachezaji wa Yanga ambao hawatacheza kwenye mechi ya Mamelodi, lakini niwafungue sasa hivi, mngeanza na nyie pia kuchimba chimba, mjue wachezaji gani pia wa Mamelodi ambao hawatacheza mechi na Yanga. Hii uko jua ipo huku na huku, mchimbe pia kule, mjue watu ambao ni majeruhi, mjue pia watu ambao wana adhabu kikanuni hawatacheza. Hii nimewapa kama tip ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa, muanze kufuatilia wachezaji gani pia wa Mamelodi hawatacheza, na mfuatilie pia kwenye tip, maana hizi ni kanuni, wachezaji gani pia wana adhabu wamekuwa suspended kucheza mechi ya hapa Dar es Salaam. Lazima muambie pia wana Yanga vitu hivi waweze kuvijua na Watanzania pia wajue taarifa pande zote mbili, huku kwa Young Africans na kule kwa Mamelodi. Leo rasmi tunakwenda kuifungua sasa hamasa ya mchaka mchaka kuielekea mechi yetu ya Mamelodi Sundowns.
Wiki iliyopita tuliwaambia tunafanya hamasa ya kuzungumza na wanachama wetu, kuwafata kwenye matawi kwa ajili ya kuwaelezea umuhimu, ugumu wa mchezo huu, lakini kuwaelezea namna gani wao wanaweza wakashiriki moja kwa moja kuja Benjamin Mkapa na kuisaidia timu yetu kupata matokeo mazuri. Hamasa ya tawi kwa tawi tumemaliza siku ya jana. Yako matawi ambayo tuliongozana pamoja kwenda kuyatembelea, lakini yako matawi ambayo tulikwenda wenyewe kimya kimya kwenda kuzungumza nayo na kuyaeleza kwa nini tumeyafikia na nini tumekubaliana kama Young Africans. Hii kidogo ni chip in hapa. Tupo makao makuu ya klabu ya Young Africans, kuna generator automatic, yani umeme ukikata yenyewe linawaka. Hii muhimu nayo Ijumaa muiweke vizuri kwamba umeme ulikatika, generator la Yanga likawaka hapo hapo, press ikaendelea. Tumemaliza hamasa ya tawi kwa tawi siku ya jana, na tunaamini kama viongozi yale ambayo tumezungumza na viongozi wetu wa matawi, tumezungumza na wanachama wetu kwenye matawi yao, watakwenda kuyafanyia kazi, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakwenda kuwa na matokeo mazuri siku ya Jumamosi kwa pamoja kama Young Africans. Leo tunakwenda kuizindua sasa hamasa ya mchaka mchaka ambayo huwa tunaifanya mara zote. Hamasa hii imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni kuwatangazia jina la mchezaji ambaye tumemkabidhi hii mechi, jina la mchezaji ambaye tumemwambia wewe nyota zako zinasoma vizuri kwenda kumalizana na Masandawana. Hii mechi ikiitwa jina lako, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nyota zako zinavong'aa, tutakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. Lakini la pili tutakwenda kuwatangazia vituo ambavyo tutafanya hamasa kuelekea mchezo huu wa Mamelodi Sundowns. Mchezaji gani ambaye tumemkabidhi hii mechi? Baada ya kufanya majadiliano mengi, maana tulienda pale Avic Town tukazungumza na wachezaji, tukazungumza na benchi la ufundi, tukajaribu kujadiliana kwa pamoja ni mchezaji gani tumkabidhi hii mechi. Kwa azimio la pamoja tukaazimia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja tukaazimia mechi hii akabidhiwe kijana kutoka Kizimkazi Zanzibar, Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo mechi hii rasmi ya Mamelodi Sundowns itakuwa ni Muda Day. Muda Day. Na Muda Day slogan yetu pale chini rahisi sana. Unasema Muda Day, simu ziite, tukutane kwa Mkapa. Yaani kazi ambayo tuko nayo sisi kuanzia sasa hivi ni kupiga simu kwa watu wote. Wote tuwaite Benjamin Mkapa. Naposema wote namaanisha Watanzania wote mtapokea simu zetu. Wote, iwe mnataka hamtaki, simu zitaita kwenu, tutawaita kwa Mkapa. Lakini pia Masandawana, nimeona asubuhi wameamka kidogo, wamejibusti, na wao simu zetu zitafika kwao. Waambieni pia Mamelodi, ajenda ya wiki hii simu zitaita pia kwao, huko huko kwao, tutawaita hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo wiki hii wanayanga, kazi yenu ni moja tu. Kama huko ofisini kuna simu ya ofisi itumie, usiwe na wasiwasi. Piga kwa mtu yoyote unayemjua, mwambie wewe unahitajika kwa Mkapa kwenda kuimaliza kazi ya Mamelodi. Ukirudi nyumbani uelewelewe, pigia simu mtu yoyote, awe shabiki wa Yanga, awe shabiki wa Mtibwa, awe shabiki wa Azam, awe shabiki wa timu yoyote, mpigie, mwambie wewe njoo hapa Benjamin Mkapa, nchi inatakiwa ifurahi. Sisi kazi yetu kwenda kupambana kuhakikisha nchi inapata burudani. Kwa hiyo wanangu, tumeingia kwenye Muda Day, simu ziite. Tulisema hii mechi inataka roho ngumu, roho mbaya. Na kwa nini ni Mudathir Yahya? Kwanza kuhusu kwa nini tumekuwa na utaratibu wa kukubaliana sisi na wachezaji kwamba bwana tunakwenda na fulani, tunakubaliana kwa pamoja. Kwa hiyo selection huwa inatokea kwetu, mapendekezo na wao pia wanapitisha kama wachezaji na benchi la ufundi. Kuhusu Mudathir, hii mechi ukiifuatilia vizuri, ujumbe ambao Mudathir anaubeba kwenye uchezaji wake ndio tunataka ujumbe huo ukasambae kwa wachezaji wote. Ujumbe wa mapafu ambao Mudathir huwa anayatoa, mnasemaga kitaalamu wachambuzi, Mudathir sio ni box to box, anakimbia sehemu zote. Tunataka huo ujumbe ukapenye kwa wachezaji wote kwamba hii mechi tunataka tukicheza hapo uwanjani wote Work rate yetu iwe juu. Tukimbie muda wote wote, yani twende mbele turudi nyuma. Twende mbele wote turudi nyuma. Ndio maana tukasema muda wewe utaongoza wenzako ifanye hiyo kazi. Nataka mtu ambaye jasho inavuja kweli kweli awaambie wenzake, jamani tunakwenda sasa kuvuja jasho. Unajua wewe shekhe, haijatokea bahati mbaya mechi ya Yanga na Mamelodi ikawa kubwa. Sio bahati mbaya. Sisi tunatambua ukubwa na ubora ambao yuko nao Mamelodi, na wao wanatambua ukubwa na ubora wetu ambao tuko nao Yanga. Kwa hiyo huo ukubwa uliokutana ndio ukubwa wa mechi yenyewe. Kwa hiyo kushinda hii mechi shekhe haihitaji mchezo mchezo. Nataka ujiandae, uvuje jasho kweli kweli ndio upate matokeo. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tukasema muda day ndio itakuwa kioo chetu cha kuwaambia watu tunakwenda kuingia. Yaani ukimtazama muda tu utaelewa Yanga wanakwenda kuingiaje siku hiyo. Alafu la pili, tunataka haya mawasiliano yafanyike. Yaani tunataka hizi simu ziite kweli kweli, yaani ziwafikie watu wote, ujumbe wetu ufike kwa watu wote. Umeelewa bwana? Kwamba hii ni mechi kubwa, tunaupelekaje ujumbe? Lazima simu ziite. Yaani lazima tuwaambie watu bwana, tunakwenda kwenye mechi kubwa wapi? Jumamosi. Pigia mwenzako mwambie aje. Na ndio maana tumewaruhusu na nyinyi waandishi, kama na waandishi wengine wa Afrika Kusini wapigieni. Waambie mnaitwa huku, kuna jambo huku mnataka mfanyiwe, njooni mlione. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tumemchagua muda kuportray kitu ambacho kinakwenda kutokea Benjamin Mkapa in terms of work rate ya wachezaji, lakini tumechagua mchezaji ambaye atatusukuma effort yake kwenda kupata matokeo. Lakini la tatu, tunataka hiyo engagement ya watu wote kuitana kuja Benjamin Mkapa kwenye jambo letu.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.